Naomba nifanye majumuisho kwa uwasilishi wa wachache kati yenu, kwa niaba yenu waliotoa. Tunapokea shukrani na pongezi, tunapokea dua zenu, na insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu haya mlioyasema tutayafanyia kazi. Sheikh, nashukuru kusikia na kauli ya viongozi kwamba Kahama hamna makundi. Sheikh Damka yuko vizuri na waumini. Hili ndilo jambo jema. Nina nukuu nilichokisema ni kweli, mwaka 97 kama sikosea, Sheikh Manyangali anakumbuka, msikiti huu ulikuwa ni Kosovo na Kahama kwa ujumla. Nakumbuka ilikuwa hivyo. Siku moja nimewekwa, nilikuwa hapa na mzee Romore alikuwa hapa, mzee Msekwa Manyangali majemedari hapa, walizungumza mambo, lakini mimi nilipata, namshukuru Mwenyezi Mungu, sikuwa na hofu sababu waliandaa saikolojia yangu kabla, maana nilivyokuja tu niliambiwa maana ni 1 2 3, basi nikatulia zangu. Watu wa Kahama ni wa kweli sana, ninachofurahia ni hicho kwamba ni watu wa kweli. Hilo shekhe, Mungu amewabariki, ni watu wa kweli sana. Na nilichojifunza huwa mna mazingira kusimamia yale mnayoyaamua. Maneno yaliyozungumzwa siku ile hapa, nimekaa hapa msikitini, Sheikh Damka alikuwa darasani wakati huo. Sheikh Damka alikuwa darasani, mzee hapa jasho zinamtoka, mzee Rumori hama bana, wakatiririka hapa, wakaandika, wakasoma na tamko rasmi, tamko ambalo liliashiria kwamba kwa namna yote shekhe wetu wa wilaya hawezi kuwa tena nafasi katika msikiti huu. Haraka haraka mawazo yakaja, kama shekhe ataondoka katika wilaya hii, nani haraka haraka anaweza akachukua dhamana ya dini katika wilaya hii? Sikuwa niliyokuwa namfahamu tofauti na Shekhe Damka. Nafikiri nilivyotoka tu msikitini nilisikia vijana wanasoma huko, nikaenda kule nikamkuta Sheikh Damka anasomesha, nikamuita shekhe, naomba bwana, hapa kuna shida, mimi naondoka na jina lako tunapeleka mkoani kule, angalau uje ukaime nafasi hii ya ushehe wa wilaya. Shekhe naye akanikatisha tamaa kabisa kwamba Shekhe Kasim Fadhili, si ndivyo? Ndio mwalimu wangu mimi, nisije nikaonekana mimi nachukua nafasi hii ndio nimeandaa mazingira haya ya kumwangusha. Nikamwambia hapana, nakwenda kuongea naye na Sheikh Kasim, ukichukua nafasi wewe ndio utajua thamani yake na heshima yake, na maana atakija msikitini hawezi kukosa dua, lakini akija mtu mwingine tofauti na wewe, Sheikh Kasim ataonekana kama ni mtu wa nini, wa kawaida. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu bariki. Mungu akajalia Sheikh Damka tunaye kama sheikh wa nini, wa wilaya, na ni matarajio makubwa kwa kweli ya watu wengi, kwa sababu tangu ameshika nafasi Sheikh Damka kule mjini, hata kama sikuwa kwenye nafasi ya mkoa kwa wakati huo, labda Alhaji Bashiri, tunasikia tena kuna mizozo mizozo huko, pametulia kabisa. Kwa inshallah nashukuru kwa hili la amani lidumisheni, na mimi mjue ni mwenyekiti wa nini, wa amani. Sipendi baraza lichafuliwe na mtu kwa sababu tu ya utashi wake kujivunia. Najivunia Kahama ndiyo. Na kama kuna mtu vipi vipi, mkiona hata mathalan OCD hapa nakuwa kama vile anaelewana na mtu mnaniambia hata mimi tu naweza, maana OCD na yeye na juu yake, mimi nakaa na RPC bwana kule OCD wako wa Kahama anataka kuleta fitna kati ya Waislamu na serikali, muangalie, ni rahisi sana tu. Kwa inshallah mimi nakushukuruni, tuombeane kheri kwamba tulilolisema ndio hilo tutatekeleza, na wilaya ya kwanza kuzungukia kata kwa kata itakuwa ni wilaya ya Kahama. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من تفرقا مؤيدا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا ولا في أمة محمد صلى الله عليه وسلم شقيا ولا محروما.
Amin.
اللهم إنا نحن في قبضتك حيثما كنا وإنما كنا، فلاحظنا بعين عنايتك حيثما كنا وإنما كنا. يا عظيم يرجى لكل عظيم، كل أمر عظيم قد أحاط بنا زول بحقك يا عظيم يا عظيم يا عظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Sheikh, asante sana.
Asante.